Kaka, nimetulia sana, nina huruma sana.
Huruma za nini sasa?
Najihurumia kakangu, najua sasa hizi kaka, mambo haiendi vizuri. Kuna vile hali ya uchumi ndugu yangu imeweza kuchemkia.
Sasa unajua kila mtu analia tu mambo za uchumi.
Ndio.
Sasa hizi ng'ang'ane tulilia, hata tulilia tu life iendelee. Wachana hata tuache kutaja hizo.
Kakangu, najua mara nyingi huwa mtu ambaye anasikia ule uzito ni mwenyewe. Wewe unajua sasa hizi tangu asubuhi kabisa sijakula kitu.
Hata sema siku asubuhi.
Na nimejaribu kujituma wiki mzima. Nimetafuta mjengo haipatikani. Lazima tukue na connection niweze kupata nini? Mjengo.
Ni sawa.
Kando na hiyo, nimeenda pengine kule mjengo bado wanaitisha kitu kidogo. Sasa ndugu yangu mimi mwenyewe hali yangu sio mzuri. Yaani ninajiuliza hii hali ya uchumi nitawezaje ku maintain ili niweze kukaa kama wale wanadamu wengine.
Ni kuvumilia, ni kuvumilia na kujituma.
Vumilia sijakata. Ndio bro.
Usiangalie chenye hujakula asubuhi. Angalia chenye unaenda kula saa hii jioni. Asubuhi ushatoka sasa.
Asante.
Sasa angalia chenye unaenda kula saa hii.
Nitatoka wapi ya jioni?
Ni kung'ang'ana tu hivyo tu.
Siko kazi, sijafanya kazi.
Unajua kila kitu ni kuvumilia.
Ndio.
Kila kitu ni kuvumilia.
Acha nikwambie ndugu yangu, kuvumilia ni mzuri. Maana wengi wakasema uvumilivu pia. Keti chini ndugu yangu, keti chini.
Wacha nikae kwanza nikae.
Kaa chini bwana, unajua unaweza nisaidia maana nimekaa hapa peke yangu mimi mwenyewe nimeshindwa la kufanya. Nimeangalia angalia nimeshindwa kabisa, nitafanya vipi? Ningeonelea bwana ama nikuuzie hizi, naweza kuuzia hizi.
Haya, ndugu yangu.
Bwana unaweza nunua hizi manake sina chochote bro.
Ndugu yangu, sasa mimi wacha nikwambie, kama rafiki yangu ukiniuzia hii,
Kando na hiyo hata hii unaona hata hii inauza 2000. Ukinipea hata 100 ni safi. Hii inaweza kuuzia pia kaka. Unajua hali imekuwa ngumu. Hali ngumu kaka.
ni kweli hali ni ngumu, lakini
Na usijali bro, unajua tena nataka unisaidie. Hata kama kunipea 500 niende nikule kitu ni sawa. Unajua siku hizi mjini watu wanaogopa ukikopesha mtu hela zia 150.
usitoe, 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 usitoe kaka, usitoe, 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 usitoe.
Kaka wacha tu nikutolee kaka, unajua sasa siko uchi bosi wangu, inaweza enda na best. Hizo zote naweza kuuzia. Zote kaka ukinipea shilingi 1500 basi inaweza kuwa sawa. Hii zote bwana utanisaidia. Ama hizi nikuuzie pia shilingi 100 ngapi? Hiyo utanipea 20. Naweza nipea hata 10, hata 10 ni sawa. Najua kaka hali hii ni kusaidiana. Ni kusaidiana kabisa.
Ni kweli kaka, lakini chenye mimi naweza kuambia hali hata kwangu hali si nzuri, na chenye naweza kuambia, hebu jaribu kuvumilia.
Bwana, kusaidiana hata hizi nikupatia. Ndio kaka. Ndio. Kaka, acha nikwambie. Mimi mwenyewe ni muombaji sana.
Ni kweli, lakini jaribu kuvumilia.
Nimebisha sana. Nimeomba Mwenyezi Mungu sana. Lakini sasa mali nimefika ndugu yangu. Wana wa Israeli walifika mwisho. Lakini waliweza kuona Mungu. Ndugu yangu mimi nimeshifika mwisho. Lakini sijaona bwana, sijaona ndugu yangu.
Ni sawa, ni sawa.
Naomba tu.
Usiwe na shaka. Unajua siku zote, siku ya leo inakuanga ishajipanga, hata ya kesho vile inavyokuja kesho already ishajipanga.
Ndio. Kweli. Ndio.
Huwezi niambia ati leo vile umekosa leo, kesho pia utakosa. Huwezi.
Kweli.
Kesho lazima kutakuwa na kitu.
Ndio. Sasa kama mimi mwenyewe nimekosa wiki mzima.
Wiki mzima ni sana, lakini
Nimejaribu sana. Katika kwa wiki yote mzima nilipata shilingi 50. Na kwa hiyo 50 nilikuwa natumia shilingi 10 10 10 10 10 kwa siku tano. Tayari nanunua ile mahamri na kunywa maji, nikipika sima tuweze kula pamoja.
ni kweli hata mimi ukioniona hivi niko katika ile harakati ya kutafuta, harakati ya kutafuta
Kakangu, unajua wewe na mimi sasa hivi tuko kama vipofu wangapi?
wawili. Sasa tuwezi saidiana.
Wewe hatuwezi saidiana na wewe. Hapa ni ile jambo ningeomba tu kakangu. Tungeshikana kimoja tuweze kumuita Mungu, maana maandiko matakatifu yanatuambia kwamba walipo wawili Mungu ako pamoja na wao. Na ninafikiria kuja wewe kuja kwako wewe na mimi tukue wawili hapa, Mungu atakuwa pamoja na sisi na jambo linaenda kufanyika. Umenielewa kaka? Samani mawazo vipi ndugu yangu?
Kuelewa.
Mbona pia nawe hata nilikuwa nafikiria labda utanisaidia, kumbe wewe ndio yani umepungukiwa zaidi.
Unajua chenye inafanya nipungukiwe, vile nimefika hapa nikafikiria, nikaona amenipa hizi vitu zote,
Ndio.
Shilingi 1,500.
Nipe hata 1000 ama nikupee na ronji, naweza kupea, niko na mbili. Najua nilikuwa nimevaa mbili kwa sababu unaona, nilikuwa nimevaa mbili kwa sababu inaweza uza hii zingine ninunue ka chakula.
Sasa
Hizi ni vitu zitapatikana zingine.
unaona kaka, sasa hiyo ndio imekuja kunipea mawazo.
Mawazo yani hata unaanza yani kunihurumia.
Vile nitakusaidia kuna, lakini hakuna vile.
Brother, maisha haya, maisha yanakuanga namna hiyo. Lakini simu yako iko na Biblia.
Anyway,
Tungesoma maandiko matakatifu katika ile simu lako.
simu yangu hata sina saizi.
Hauna simu. Tungesoma.
Hata mimi saizi nina simu kama hii. Na
Hii yangu imeisha moto.
nimeacha kwa nyumba, unaona?
Hii ndio inakuwa na Biblia.
Niko na simu
Wewe nasoma sana Biblia kwa hiyo. Ungesoma John 17:17, inakutia bado nguvu. Lakini juu niko peke yangu, bwana, unasoma saa zingine unaona ni kama yani mambo haiendi vizuri.
Usiseme mambo haiendi vizuri, unaona? Kuna wakati itafika, hata taa kuna wakati inawashwa haiwaki vizuri, lakini kuna wakati huo itashika iwake vizuri.
Ndio.
Hiyo ni kama maisha, maisha pia ni kama taa. Kuna wakati itakuja iwake vizuri sana. Sasa hiyo ndio utasikia unanawiri vizuri.
Kaka, kweli kwa hakika hii maisha imekuwa magumu ndugu yangu.
Hii maisha kitu yenye
Hivi sasa hata mimi mwenyewe na mke wangu hatuelewani.
hata nilikuwa nimekuja hapa. Sasa juzi uliniambia nakuja huku kutembea, nakuja kutembea na mke wangu. Nilikungoja kaka, sikukuona.
Ni zile shughuli za kuenda kutafuta koroga koroga ili upate kazi, ili upate hiyo pesa. Ukipata koroga, upate pesa, upate unga, mambo iwe fresh barida. Lakini hapo mimi nikakosa kabisa mwelekeo. Ndugu yangu nilishindwa. Unakuja utakula nini? Kwa ajili ya aibu mimi ikabidi nijiondoe. Lakini wacha nikwambie kaka, jambo la kushangaza zaidi, mke wangu alipata ajira. Ile ajira ambayo alipata ni vibarua vibarua tu ya kufuafua manguo. Lakini bahati mbaya akipata zile vibarua vya kufuafua manguo pale, akipewa, wanakula na watoto, wanaosha sufuria,
Wana ai
wanakaa kama wenye yani, wanakaa hivyo. Sasa kaka niambie, kama wewe unaweza fanyaje?
ni ngumu, ni ngumu kaka.
Si unaona hiyo ndio inanifanya nafikiria sana. Hata nilikuwa nafikiria sijui niibe, roho naye akaniambia hapana. Nafikiria sijui,
Kaka,
yani mambo mengi ndugu yangu.
kuiba kwanza achana nayo.
Nafikiria mambo mengi ndugu yangu.
Wewe unavyoona mimi nimetulia hivi nimenyamaza. Mimi juzi siku mbili
Ndio.
sikuwa na chochote.
Kwa imani mimi mwenyewe kawaambia kunyweni maji kila mtu kikombe moja moja.
Lakini nilipotoka jana nilifika kwa nyumba
Ndio. Pole sana.
sasa unaona tukiwa na wewe hivi nina mawazo.
Kaka, pole sana, pole sana. Vile sikuwa najua, unajua tena wewe mimi nilikuwa nafikiria labda uko sawa, maanake umekuja yani kafikiria huko fresh. Niambie bro.
Ndio mimi nakwambia hivi, tunahitaji wakati wa kutulia.
Ndio.
Tutulie tuone tunaweza saidika aje kwa hii maisha.
Kweli.
Kwa sababu tukisema tuitumie nguvu hivi itakuja kutukosti.
Ndio. Kweli kaka.
Itakuja kutukosti.
Kweli kabisa.
Tujaribu tutulie kwanza. Mimi najaribu kutulia, natafuta hata kibarua angalau mke wangu apate.
Kaka, lakini kwa Biblia maandiko matakatifu inasemaje? Nasema kwamba tafuteni mimi na kile mnachohitaji mtapata. Mbona tushikane ndugu yangu tuweze kumtafuta huyu Mungu mwanzo ili aweze kujidhihirisha, atuondolee hii hali ambayo imekuwa ngumu kama jiwe. Angalia vitu kama hizi ndio shetani aliweza kujaribu. Yesu Kristo mwana wa Mungu alibadilishe liwe mkate. Unaona maisha haya ambayo imekuwa magumu kama mawe namna hii, ndugu yangu, lazima tusimame imara. Mungu atupiganie na akatuondolee hii hali ya kung'ang'ana, tusimame na yeye. Maana ndugu yangu, nimeshangaa kwa nini napitia haya, na mimi nilikuwa nafikiria mwaka huu utakuwa mwaka wa baraka. Tazama mke amekuacha. Ndugu yangu, huyo alikuwa mke wa kweli ama ni yale tu wa kutaka mali, yani ukikosa wanatoroka. Mimi heri wangu mimi yako Hata ili wangu huyo anakula, wanaosha sufuria, wanakaa pale, lakini bado ninawaona. Lakini naomba Mungu anisaidie ndugu, njia zifunguke niweze kumtukuza, maana Mungu atabaki kuwa nani?
Moja.
Asante. Jiwe lako ndio hilo, sijui ulikuwa umebeba la kulinga ndege, sijui hata wewe unajua umechanganyikiwa.
Asante kaka.
Kaka, nashukuru basi kwa mawaida.